Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Dada Hafsa, ilikuwaje ukaamua kuokoka?
Na yeah, niliamua kuokoka baada ya kuwa nimepata matatizo ambayo sikuwa ninajua yametokea wapi, ambayo nilikuwa ninaona sieni magonjwa si magonjwa na sielewi, nilikuwa tu naona vitu. Yeah, nilikuwa naona vitu kama yani majoka, vitu ma giant man, wajitu wa maajabu.
Wacha.
Kwa hiyo nilikuwa nikiwa usingizini naona na nikiwa hivi naona.
Usingizini ama mchana pia?
Kwa hiyo yani nilikuwa hata mpaka naogopa watu. Kwa hiyo ilifika wakati nikawa hata nikipanda jukwaani naona kama ndo ma stage show. Yani mimi nikikaa na wewe nakuwa kama naruka, naruka. Kwa hiyo yani unaweza niongelesha lakini mimi na concentrate kwenye vile vitu. Yani nakuwa niko hivi kama hata yeah, natamani hata nimguse mtu hivi aone ninachokiona, lakini haelewi.
Unaona kabisa viumbe vya ajabu.
Yani mtu
Ngoja, hiyo ukiona kwenye show unaona ama ukiwa kwenye ndoto?
kwenye ndoto nikiwa niko nyumbani nimekaa hivi na wewe nazungumza na wewe, lakini mimi si concentrate na wewe, mimi naona vile vitu.
Waona vitu.
Na hata watu walinichukia wakadhani labda nalinga au nini. Yani huwezi muelezea mtu akakuelewa. Kwa hiyo katika ile hali mpaka ipo hata waandishi ambao walinifuata hata kuniuliza kama kawaida ya wasanii. Kwa hiyo nikawa hata siwaelewi mimi, yani mimi na concentrate tu na vile vitu na niko yani hivi, wao hawanielewi, wakaniona kama nimekuwa chizi. Mpaka lipo gazeti kabisa liliandika kwamba Hafsa Kazinja arukwa na akili, kwa sababu ya maana ilikuwa kama hivyo, kwa sababu nilikuwa sielewi.
Oh.
Kwa hiyo nilihangaika pale kutafuta, na kabla ya kutafuta waganga nilihangaika kwa imani niliyokuwa nayo, nilihangaika kwanza maombezi na nini, lakini wapi. Kwa hiyo yani nikajikuta sasa kama msanii hata sipendi kwenda tena jukwaani kuimba. Kwa hiyo nikawa yani sasa yani hivyo naogopa watu yani hivyo. Kwa hiyo yani naogopa kukaa kwa watu, kwa sababu nikikaa kwa watu nakuwa kama mweu, yani mimi mwenyewe ndo najijua, lakini mtu hawezi kunielewa.
So ulienda kwa waganga?
Kwa hiyo yani ile ilinipelekea nikawa nasikia hata na sauti za kunguru. Yani ndege yoyote akilia popote mimi namsikia kama ananipasua masikio.
Kichwa.
Kwa hiyo nilikuwa kama sipo ulimwenguni. Ilinipelekea ile hali kuanzia 2008 mwishoni. Ilianza taratibu ikawa inakuwa. Kwa hiyo nikaenda, lakini ikabidi sasa pale nianze kutafuta jinsi ya uponyaji. Kwa hiyo
Je, kuna watu wanasema kwamba kuna mambo na uchawi. Je, kuna mtu unahisi kwamba labda alikuendea kwa mganga ama kwa mchawi akakufanyia mambo ya ajabu?
yani siwezi kusema kwamba kwa kipindi kile nilikuwa sijaokoka. Kwa hiyo imani yangu of course ilikuwa ni hiyo kwamba unajua kabisa kwamba ni mambo ya ushirikina. Lakini baada na hata kabla mimi mwenyewe kuokoka nilibidi niingie kwa kutafuta uponyaji kwa waganga. Kwa hiyo ikabidi, yani nilihangaika sana kwa waganga. Hivyo vitu vyote ninavyosema nilifanikiwa, nyumba, magari niliuza
Kwa ajili ya kwenda kwa waganga.
Uliuza?
yote. Yani na nilienda hiyo karibia miaka, kwa sababu nimeokoka 2014. Kwa hiyo piga hesabu kuanzia 2008 taratibu mpaka 2014.
Hadi 14.
Kwa hiyo pale nyimbo yenyewe inaendelea, lakini mimi
Uliuza kila kitu?
Unazidi kudidimia tu maisha pale.
naumwa. Kwa hiyo yani naumwa, lakini naenda hivyo hivyo, nikitembea unaniona natembea, lakini sipo, yani sipo. Kwa hiyo ilinipelekea kama jinsi watu walivyonipenda sana na watu wakanichukia sana, kwa sababu ikawa kama kinyume, kwa sababu nilikuwa kama yani nilikuwa kama sitaki sana kuongea na watu. Yani mimi naona hata ni sasa naongea nao nini, na hata kwenye show naogopa kwenda, yani naitwa pesa lakini naogopa kwenda, kwa sababu nikienda mimi naruka, naona vitu vya ajabu, naona yani sielewi, umeelewa?
Umejitenga na watu sasa.
Yani majoka na yani mimi anga lote naona ni majoka tu. Umeona? Kwa hiyo yani nilikuwa sielewi. Kwa hiyo
So ulipata uponyaji wakati gani? Wakati gani ndio ulikuja?
sikuharakisha kupata uponyaji. Wakati naendelea pesa yangu yote niliyokuwa nayo benki nilimaliza. Nilipomaliza
Majumba uliuza? Jumba uliuza?
kabla sijauza nyumba nilikuwa na hela kwanza, nikamaliza hiyo. Ilipoisha, kwa hiyo jinsi ambavyo nilikuwa yani nikaanza kushika sasa vitu vyangu mwenyewe. Kwa hiyo nikaanza kukamata nyumba. Kwa hiyo nyumba nikaenda gari ya kwanza, ya pili, ya hivyo nauza nauza nauza.
Hizo pesa unapeleka wapi?
Kwa waganga.
Kwa waganga kupata matibabu.
Yani nikienda nakwambia vitu vikubwa ambavyo yani siwezi kupata hela kwa wakati huo, sitaki tena show. Na kama tunavyosema kwenye imani kwamba kile unachokitaka Mungu ndo anakupa. Kweli nilikuwa vile naogopa, na hata ikawa hata show zenyewe zikaanza kukata pia. Kwa hiyo yani nikajikuta Nyimbo inaendelea lakini mimi siko sawa. Kwa hiyo yani nikachukua vitu vyangu vyote nikauza, naambiwa mizimu, naambiwa sijui ni majini, naambiwa sijui nini. Nikaenda mpaka kule nyumbani kabisa walipozaliwa wazee wetu, tukafanyishwa mpaka nani hizi mambo ya vijumba vya kiganga hivi, kwamba yani niwe mganga, kwamba natakiwa niwe mganga sasa. Nikafanyishwa vile vitu vyote, nikafanyishwa vile vitu vyote, bado sikupona. Nikamwambia yule mganga, wai sasa mbona tumetoa pesa nyingi, tumeshauza kila kitu, sasa inakuwaje? Na sikuwa na mganga mmoja. Nilikuwa nikiona huyo napata afadhali leo, kesho tena narudia.
Kwa mwingine.
Naongea na watu wengine, marafiki zangu, mwingine ananiambia, ananielekeza kwingine, naenda, naenda, kumbe ndo nilikuwa nazidiwa, ndo nilikuwa nazidi kupoteza vitu
I say.
Unachanganya zaidi.
vyangu. Kwa hiyo yani nikawa kama nachanganya zaidi, sina tena
Nani alikuelekeza kwenye wokovu?
yani kwenye wokovu ni ile ambapo mara ya mwisho kabisa ambapo niliuza gari ya mwisho, mganga nilipomwambia kwamba mbona nimejenga vyote na hakuna kinachoendelea, akaniambia una na majini. Akaniambia sasa wewe unatakiwa ufanye, wanaita chano kwa upande huo sasa, mambo ya chano wanaita wao.
Chano?
Kwa hiyo sasa akaniambia kwamba hiyo kitu unajua, akaniambia kwamba uliingia kwenye mziki kichwa kichwa. Kwa hiyo mambo kama haya lazima ndio lazima yakupate. Kwa hiyo lazima sasa ufanye vyote. Una mizimu na una majini. Kwa hiyo tumefanya mizimu, inabidi ufanye na majini sasa.
Majini.
Kwa hiyo ndio nikaombwa karibia milioni 3. Nikiangalia sina show, sina kazi, nilikuwa nauza nani unafikiri kwa pesa nyingi za ajabu, yani hivyo nikabidi niuze hiyo gari yangu ya mwisho. Ambapo nikamwambia Mungu sasa hapa ndo nimemaliza. I don't know, sijui inakueje. Kwa hiyo nilipouza ile nani, nikatoa hiyo pesa, akachinja kuku, akachanganya na mambo yake, akanipa ile damu nikanywa. Nilipomaliza kunywa tu ile damu, nikaanza kusikia sasa sauti, kitu kingine kikatokea, nikaanza kusikia sauti zinamtukana Mungu mwenyewe sasa.
Eh?
Yaani zinamtukana Mungu, yani maana naona, nasikia sauti za kunguru, alafu naona nikilala nikikaa naona, sasa ikaongezeka na sauti zinamtukana Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa masikio unasikia?
Pale yani pale pale nilipomaliza tu kunywa ile dawa, amemaliza kufanya hayo mambo ya, nimempa hela, tumemaliza kufanya sasa hiyo mambo ya majini sasa nakwambia. Ndio nilipomaliza nikaanza kusikia zile sauti zinatukana. Kwa hiyo sasa pale ndio nikashangaa, kwa sababu nilikuwa imani nyingine, lakini nilikuwa nampenda Mungu pia vile kule kule vile vile. Nilikuwa napenda kuomba sana. Kwa hiyo yani nilipomaliza ile haikuwa kwamba yani nilimtazama yule mganga pale pale nikashangaa, nikamwambia mbona yani nilianza kumchukia pale pale. Nadhani kwa sababu nilikuwa imani nyingine, nilikuwa simjui Roho Mtakatifu, lakini nadhani nilikuwa naye.
Mhm.
Pale pale nikachukia, nikaanza kumwambia mbona nimepata kitu kingine tena sasa inakuwaje? Tukaanza kama kugombana kidogo pale.
Mhm.
Lakini pale ndo nilipochukia, nikaja nikatoka kule sasa nyumbani sasa huko ni kabisa huko kwenye asili ya wazazi.
Mhm.
Nikaja sasa nani da sasa nyumbani. Nilivyorudi nikaongea na kaka mmoja anaitwa tu Jose, ni driver taxi. Nikabidi sasa niwe wazi kwa mtu yoyote. Ile hali ikanichukiza, nikasema ikitokea mtu yoyote atakayeniponya, nimeshauza kila kitu, nimeshafanya kila kitu, naona vitu vinazidi kuwa vikubwa, kinachofuata yoyote yule atakayeniponya mimi ndo atakuwa wa kwangu. Nilikuwa nachukia sana Wakristo. Kwa nachukia sana yani Wakristo. Yani wasitaki kusikia habari ya Yesu. Kabisa kabisa, yani sijui nisemeje, lakini nimeshahangaika vya kutosha karibu miaka 6, miaka mingapi. Kwa hiyo sasa ndo nimepata na hayo nilichokiamua, nikasema atakaye nitibu ndio huyo huyo atakaye.
Sasa tutarudi utuambie baada ya kusema kwamba atakayekutibu ndio utampatia nafasi, labda ndio utaweza kuchukua mwamko mpya, kuchukua mwamko.